Mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki imetoa ruzuku ya zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kuendeleza uhifadhi katika hifadhi za mazingira asili zinazopatikana ndani ya safu ya milima ya Tao la Mashariki, pamoja na kuwajengea uwezo wa kipato wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi hizo ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za misitu. Mwanidi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo, Francis Sabuni, anasema ruzuku hiyo inayotolewa kwa zaidi ya miaka 15 sasa inaelekezwa kwenye miradi ya jamii, hifadhi za mazingira asili kwa ajili ya kuboresha mazingira na kwenye eneo la utafiti ili kuendelea kubaini bioanuwai zinazopatikana ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa.
Lengo la kuanzishwa hii taasisi inatakiwa iwe ni taasisi ya kudumu, iendelee kutoa hela kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, milele na milele, miaka yote, kwa sababu uhitaji wetu kwenye hii milima hauna kikomo. Kwa hiyo uhifadhi wake unatakiwa usiwe na kikomo.
Hifadhi ya Taifa ya Milima ya Udzungwa inayopatikana katika safu za milima ya Tao la Mashariki ni moja ya hifadhi tisa zinazonufaika na ruzuku inayotolewa ambayo wameielekeza kwenye uboreshaji wa miundombinu ikiwemo ile ya utalii.
Kwa hiyo yote hii imezifanya hizi kambi zetu ziendelee kutumika, hasa kambi ya GMP. Sasa hivi wageni wanaipenda sana wanaopanda kilele cha Mwanhiana. Kwa hiyo na takwimu zake, matumizi yake yanakuwa makubwa. Kwa mwaka huu tu tumeshapata zaidi ya makundi matano yamekwenda kwenye hii kambi na wametuandikia sifa nzuri sana kwa uboreshaji uliofanyika.
Profesa John Kessy ndiye mwenyekiti wa bodi ya EAMCEF. Anasema lengo la serikali kuanzisha mfuko huo limeonyesha matokeo chanya, na hapa anatoa angalizo kwa wale wanaopokea ruzuku hizo.
Kwa kweli wale wananchi ambao wanapata ruzuku kutoka kwenye mfuko, nilikuwa na shauri watumie vizuri ile ruzuku, ile miradi waitafakari kabla hawajaomba hela.
Kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.